Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika wilaya ya Kwimba, kata ya Ngudu, mtaa wa Ngudulugulu. Eneo hili tumekuja maalum kabisa kwa ajili ya kujionea eneo ambalo katika kata hii ya Ngudu wilaya ya Kwimba ndio sehemu ambapo kuna kwenda kuanza ujenzi wa vituo vya afya ambavyo vinasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na kama ambavyo unajua kwamba Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila wilaya inapata hospitali yake, na katika wilaya hii ya Kwimba eneo hili ndio litaenda kutumika kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali hiyo ambayo itakuwa ikimilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza. Tutakwenda kujua ukubwa wa eneo hili, lakini pia wakina nani wamejitolea, utaratibu wake ukoje, yote haya tunakuja kuyajua hapa kwa sababu tunaye shekhe wa wilaya hii ya Kwimba ambayo tupo naye katika eneo hili, ambayo tutazungumza naye pamoja pia na viongozi wengine na watu wengine pia ambao tuko nao hapa kwa ajili ya kujionea eneo hili ambalo litakwenda kuanza mara moja ujenzi wa vituo vya afya hasa katika wilaya hii ya Kwimba. Mimi naitwa Hassani Yusuf, nyuma ya kamera ni Hud Hud.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Umar Abdallah Kabongo, katibu wa BAKWATA wilaya ya Kwimba. Eneo hili tunaloliona, ndugu watazamaji, ndugu Waislamu na waumini wengine katika maeneo mbalimbali, ni eneo ambalo linatarajiwa kujengwa kituo cha afya, ikiwa ni kauli mbiu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza kupitia shekhe wetu wa mkoa kwamba kila wilaya lazima iwe na kituo cha afya, na haya ndiyo mabadiliko. Jitambue, badilika, acha mazoea. Na hapa kama ambavyo mnaona ni moja ya maeneo ambayo tunakwenda kuonyesha mipaka ya eneo hili ambalo limenunuliwa kupitia fedha za Waislamu na wadau mbalimbali wa maendeleo katika dini. Hivyo basi eneo hili lilinunuliwa kwa fedha isiyopungua 2,200,000 kwa lengo la ujenzi wa kituo cha afya. Lakini vile vile eneo hili lipo karibu kabisa na barabara kuu ambayo inatoka Ungumalwa Shinyanga kuelekea makao makuu ya wilaya kwa maana ya Ngudu na hatimaye kuelekea Magu. Kwa hivyo eneo liko katika mpango mkakati mzuri kabisa, na imani yetu kubwa kama viongozi, tuna imani kabisa kupitia klipu hii au eneo hili tutapata wadau wa kutosha kwa ajili ya kusapoti jitihada hizi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Wabillahi taufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Awali ya yote kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikisha mimi pamoja na nyinyi kuweza kufika katika eneo letu hili. Lakini la pili, na ushukuru uongozi wa BAKWATA kuanzia kwa kiongozi mkuu, kiongozi wetu Mufti wa Tanzania na Shekhe mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakar Zuberi Mbwana kwa kusimamia vizuri majukumu yake ndani ya baraza. Kwa kweli anatupeleka vizuri na anatuongoza sawasawa. Lakini pili la tatu ni mshukuru Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza, jitihada zake na fikira zake ni kubwa katika kusimamia maendeleo ya Uislamu pamoja na Waislamu katika mkoa huu wa Mwanza. Lakini pia ni washukuru Waislamu wa wilaya ya Kwimba na wananchi wote wa wilaya ya Kwimba kwa kutupa ushirikiano mkubwa. Hatimaye leo tumeweza kupata eneo hili kwa ajili ya maendeleo au kwa ajili ya kuendeleza fikra tulizonazo na kumuunga mkono shekhe wa mkoa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Shekhe Abubakar Zuberi Mbwana. Kwa kweli tulipokea jambo hili na tukawa katika jitihada za hali ya juu sana kuhakikisha tunafanikiwa, lakini migogoro au changamoto huwa hazikosi. Tulipata kiwanja sehemu nyingine tofauti na hii, lakini ikawa katika harakati zile za kununua ikawa imeingilia mambo fulani, tukawa tumefeli.
Basi tukaendelea kuwa pembeni. Lakini leo hii mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tumerudi barabarani, tunaungana na wenzetu ambao tayari wamekwisha fikia hatua nzuri, na sisi tunaamini kwa hali halisi jinsi tunavyokwenda, naamini tutakuwa kama wao waliotangulia. Kwa hiyo ilituchukua muda, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kiwanja. Hii ni moja katika hatua ambazo za kuendelea katika ujenzi wa kituo cha afya. Baada ya hatua hii tutaingia katika hatua ya uchoraji wa ramani. Baada ya hatua ya uchoraji wa ramani tutakuja katika nini? Katika kuchimba msingi na hatimaye kuanza kupandisha majengo na hatimaye labda kuanza kazi, Mwenyezi Mungu akituafikisha vizuri, na tunaomba tuafikishe kama jinsi alivyotuafikisha hivi sasa. Kwa hiyo kwa muhtasari sana tunaushukuru uongozi wa mkoa kwa sababu ulitusapoti, na sisi tutaendelea kushirikiana nao ili tuweze kuwa sawasawa na wenzetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ulivyomsikiliza shekhe wa wilaya hii ya Kwimba, kwa sasa eneo hili lote tayari linamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu katika wilaya hii ya Kwimba. Ni jitihada kubwa ambazo ameziendeleza Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke kuhakikisha kwamba kila wilaya inamiliki hospitali yake, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba matibabu yanapatikana, hasa yale ambayo yanakuwa katika misingi na sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Ninaye mratibu wa masuala haya katika ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, mkoa wa Mwanza. Lakini huyu ni Mohamed Burhan ambaye tumeongozana naye kuja hapa kwa siku ya leo ili kushuhudia eneo hili ambalo limewekewa alama kuonesha mipaka kwamba lina eneo la ukubwa gani na vitu kama hivyo. Tunazungumza naye ili kujua hasa kuhusiana na tukio hili. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, nashukuru.
Eneo ndio hili ambalo tumepokea.
Kwema. Naam. Naam.
Umelionaje?
Mimi nimeliona vizuri na nimelipenda. Uongozi wa wilaya umelifanyia kazi vizuri, kwa maana kwamba ni eneo bado ni potential, kwa maana ya makazi ya watu yapo, lakini bado ni eneo ambalo linaweza kutanuka, kwa maana kwamba unaweza kuongezea eneo kwa sababu ya nature ya watu waliopo, unaweza ukaamua pia kuliongezea nafasi zaidi kwa kutanua zaidi, kwa kununua zaidi maeneo ya pembeni. Kwa hiyo bado ni eneo zuri sana na eneo kubwa sana ambao wamelipata kwa ajili ya kituo hiki cha afya itakachokuwa cha wilaya Kwimba. Naam.
Eneo hili ni kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa kituo cha afya.
Naam.
Itatosha kwa jinsi ambavyo plani ya mkoa inataka vituo vyake vio?
Eneo hili naam, kwa standard za ramani na zile ambazo tunazitaka kuwa haviko tofauti sana na vituo vile vya kiserikali. Tumetumia ramani sana zinafanana, kwa hiyo eneo hili linatosha kabisa na uzuri linaruhusu pia kutanuka, lakini kwa hapa hapa lilipo linatosha na nafasi kubwa sana inabaki. Naam.
Okay, lina ukubwa gani kwa mtu ambaye anaona tu sasa hivi anajua lina ukubwa gani kwa haraka haraka jinsi ambavyo tumeona mipaka ilivyowekwa?
Eneo hii kwa jinsi tulivyoweka hii mipaka, eneo hili tayari linaonyesha lina heka 2 kasoro. Kwa hiyo ni eneo kubwa linatosha na litafaa kwa matumizi ya kituo cha afya na vitu vinginevyo vinavyotakiwa kuwa na kituo cha afya kamilifu. Naam.
Haya, tunajua baraza linajiendesha kwa kukusanya michango kwa njia mbalimbali kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanaendelea.
Ndio.
Kwa sasa mpango wa kukusanya fedha kutoka kwa Waislamu wenye nia njema, nia za kheri kwa ajili ya kupata thawabu, kama ofisi ya mkoa imeliwekaje hili ili kuhakikisha sasa mambo haya yanaanza na yanaendelea na yanakamilika kama ambavyo yamepangwa?
Naam. Tuna njia mbili. Njia ya kwanza tulikuwa tukifanya Badri kwa ajili ya tukio linalokuwa linafanyika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya uchangiaji wa vituo vya afya rasmi, lakini sasa tunaendelea nalo, ni moja katika zile huduma zetu ama bidhaa zetu tano tunazochangia vituo vya afya. Kuna misikiti inachangia 5%, amini shilingi 5,000 kwa kila Ijumaa. Kuna 20% inayotokana na swala zile za Idi, lakini pia kuna matukio mbalimbali ambayo kila tukio tunachangisha pale kwa ajili ya vituo vya afya. Na sasa katika miradi hiyo yote imebebwa na mradi mmoja unaitwa Akhlul Khairi. Akhlul Khairi ni mradi ambao tunakusanya watu wa kheri 10,000. Katika watu wa kheri wanajisajili na kutupa utaratibu au tunawapa utaratibu ambao wao wataweza kuchangia kuanzia shilingi 1,000. Kiasi wanachoweza yeye kuchangia shilingi 1,000, na ile shilingi 1,000 yake inapoingia ndio inafanya kazi kama hizi. Maendeleo kama haya mnaanza kuyaona na mtaendelea kuyaona. Kuna hatua ambazo zimetoka, uchangiaji kutoka mkoani umeingia hapa na wilaya yenyewe imechangia katika zile taratibu zote tunazozifanya za kuchangia vituo hivi vya afya. Na pia kwa yule ambaye anayevutika Unaweza kuchangia kupitia namba ya lipa M-Pesa shilingi 500 yako, 200, 1000, ingiza kupitia namba hii na utakuwa umetufikia. Namba yenyewe ni 54 30 732, 54 30 732, na utaona jina pale BAKWATA Mwanza Jenga Hospitali, ndio jina hilo linatokea. Lakini ili tuweze kupata orodha yako na wewe unachangia kila mwezi katika kiasi hicho ambacho utakuwa umechagua kwa uwezo wako, utatutumia jina lako kupitia namba 0766 63 63 15. Andika jina lako, namba na kiasi ambacho unaweza. Usiogope, kiwe ni 500, kiwe ni 1000, kiwe ni 2000, ili hali kwamba unakiweza kabisa, kwamba hata miezi miwili mitatu huwezi kulipa, lakini utaweza kuilipa utakapokumbushwa. Na tuna utaratibu wa kila mwezi tuchangie kiasi hicho ambacho kitaenda kushughulika na shughuli hizi za huduma za vituo vya afya, lakini pia maendeleo mbalimbali ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Naam.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.